Kamote. Umemwona babu? Babu huyo. Babu.
Babu.
Babu. Ah, nenda baba.
Babu yake huyo.
Ndiyo mjomba.
Kutokana kwa yaliyotokea ndio maana bora leo nimeona nibariki ndoa yenu. Kwa sababu kwa yaliyotokea kwa Rose mimi yananiuma sana.
Yaani kusema ukweli mjomba, mimi nashukuru kwa baraka zako. Toka nimekuwa na mme wangu huyu, nimekuwa mtu wa faraja tu kuliko mme wangu yule. Nilikuwa nikimsogelea tu basi inatokea shoti hiyo kama umeme wa radi vile.
Eh? Hamkuwahi kufanya chochote?
Hatukuwahi, hata mgongo wake siujui.
Ni kweli mjomba anayosema. Huyu binti nimemkuta mzima kabisa, hajaguswa hata kidogo.
Afadhali si afadhali.
Hata hivyo pia naomba uniwie radhi mjomba.
Kamote, njoo.
Najua nimekukosea sana, nimekupiga mjomba kiasi cha kutosha.
Njoo chukue. Chukua wewe.
Kwa nikikaa mimi katika nafsi yangu najisikia vibaya. Naomba unisamehe kwa kweli.
Nataka ishi hapa hapa.
Tangazo, tangazo. Leo katika viwanja vya Level Square kutakuwa na mkutano mkubwa. Mada itahusu jua kutoka magharibi kuelekea
Umesikia? Umesikia maneno hayo? Leo lazima tuende kwenye mkutano huo.
magharibi kuelekea mashariki.
Sawa.
Kuelekea mashariki.
Mama Kamote,
Oh.
Tangazo, tangazo.
twendeni basi ili tukawahi huo mkutano.
Viwanja vya Level Square
Shida.
Shikia maneno.
kutakuwa na
Kamote. Babu mmefanana.
Amelanda babu yake huyo.
Ndio.
Tangazo, tangazo. Leo jioni maeneo ya Level Square
kutakuwa na
mkutano mkubwa jua kutoka magharibi kuelekea mashariki.
unaohusu Magharibi kwenda mashariki.
Kuelekea mashariki. Kutoka magharibi kuelekea mashariki.
Kwa hiyo wote
mnakaribishwa. Kiingilio ni bure.
Macho yako tu.
Tangazo, tangazo. Leo jioni kutakuwa Level Square kutakuwa na mkutano mkubwa jua kutoka magharibi kuelekea mashariki.
unaohusu
Habari zenu jamani.
Njema.
Tunawakaribisha katika mkutano unaofanyika katika uwanja wa
Level Square.
wapi? Level Square, Level Square.
Level Square.
Mada ni jua kubadili uelekeo kutoka magharibi kwenda mashariki. Tunawakaribisha.
Sawa. Kuna kiingilio?
Kiingilio ngwala zako tu. Yaani wewe na ngwala zako.
Sikiliza Diana. Sasa nahisi faraja sana moyoni mwangu. Ndoto zangu zimetimia. Ndoa yangu ya kwanza ilikuwa kama niko kwenye chungu jikoni. Ilikuwa tabu sana.
Pole sana. Uwepo wako maishani mwangu ni faraja tosha, kwa sababu nikikuona nafarijika sana. Ndiyo.
Asante. Kiukweli yule mwanamke toka siku ya kwanza mpaka anaondoka, siujui mwili wake una rangi gani. Ilikuwa ikimugusa natoa moto kama radi.
Duh, yaani unamaanisha ukimshika hanawaka?
Hapana, ila Ilikuwa ukifika muda wa kulala nikimgusa anapiga shoti ya umeme kama radi.
Lakini mimi naona tuyasahau yale yote yaliyopita, kwa sababu wewe uliumbwa kwa ajili yangu. Ndio.
Ni faraja sana kusikia maneno matamu kutoka kwako. Yaani najihisi fahari. Okay, sawa. Nadhani sio mbaya tukienda kwenye huo mkutano kwenda kuwasikiliza waungwana wana neno gani.
Sawa. Ndio.
Nikisema mabadiliko hoye, tunasema hoye kabisa. Mabadiliko hoye!
Hoye kabisa.
Naam ndugu zangu, punde tunaelekea kuanza mkutano wetu na mada kuu itahusu jua kubadili mwelekeo. Litatokea magharibi, samahani. Litatokea magharibi, litaelekea mashariki. Na hii
Na mimi hapa nipo kuleta mada juu ya kutajirika, na nyote kesho mkiamka mtakuwa matajiri. Nikiongea hivyo nina maana ya kwamba
Na wewe andaa hadhara yako, uanzishe mkutano wako, waite watu kama hivi, kama tulivyoita sisi. Kaka, mbona una shobo sana?
Waungwana, waungwana, utajiri ndo mpango mzima, au mnasemaje?
Ndio.
Sawa sawa. Mada ya utajiri hapo ndo pazuri kabisa, hizo nyingine mbwembwe.
Asa kumbe.
Jamani, tusiharibiane siku, tusiharibiane siku. Swala la jua kubadili mwelekeo si jambo dogo. Hivi punde milango ya toba itafungwa.
Kifupi kwamba jua kubadili uelekeo, milango ya toba inafungwa kama alivyosema mwenzangu hapa. Na hapa ninapoongea na nyinyi, jua linakaribia kubadili uelekeo. Ndugu zangu, tukitoka hapa katika mkutano tuungame dhambi zetu. Jamani, jua likibadili uelekeo tena hakuna msamaha tena, habari kuisha.
Ndiyo, lakini baada ya hapa tutafanya maombi ya pamoja, Mungu atatupokea. Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Kaka pale, karibu.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Sawa. Kiukweli mimi hii habari ya jua kupoteza mwelekeo mimi nimewahi kuisikia. Ni hatari kuliko mnavyofikiria. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa watu ambao watakaoungama leo juu ya dhambi zangu. Nina dhambi kuu hizo
Ta nani?
Amna mbili.
Mbili. Mbili.
Dhambi ya kwanza, mimi nilikuwa mwizi. Mwizi haswa. Nimeiba sana mimi. Ila wizi wangu ulikuwa kwenye simu. Na pengine nishawahi kuwafanyia matukio ambao mko hapa. Mimi napiga tu simu au natuma message kwamba ile pesa tuma kwenye namba hii.
Kumbe ndo hili.
Ndo mie. Ndo mie. Sasa naomba tu mnisamee ndugu zangu. Nipo hapa kwa ajili ya kuungama. Nisamee, hiyo ndo dhambi yangu ya kwanza. Mabadiliko. Oh hey.
Oye kabisa.
Mabadiliko. Oh hey.
Oye kabisa.
Asanteni, asanteni. Dhambi namba mbili. Hii ni dhambi pendwa, pengine wengi mmeifanya. Dhambi namba mbili, mimi nimewahi kutembea na sawa, nadhani yule dada kule mnamtambua. Bwana, mimi naomba niishie tu hapa, mnisamee. Kwa sababu naweza nikazua mengine ikawa sio vizuri.
Kaa tu. Mabadiliko oye! Kaka pale, karibu.
Mimi ni mtu ya Nzambe, ndo kila mtu anakuwa ananijua. Najua ba Tanzania mnakuga na kitu kimoja ambacho sio kizuri kabisa.
Ndio vile ambao nilikuwa najua kwamba kama mnakutana kumfasi hii, ndio vile ambao mnakaa mna discuss masuala ya maendeleo mazuri sana. Lakini mnakaa hapa mnasutana, mtu amemukaba mwenzire, mume akafanya nini, ndio juu ya nini? Swala ya falanga banani.
Karibu tena.
Karibu tena.
Asante. Mimi kaka, naona si vyema kama umeamua kuungama, sawa, usiendelee kutenda dhambi mbele ya halaiki ya watu. Mimi wewe nakujua vizuri sana. Wewe sio Mkongo, hauna ukongo wote hapo ulipo. Sasa basi, tumia lugha yako fasihi kabisa sahihi, ili uungame, Mungu akusamehe. Sawa sawa. Mabadiliko wewe.
Ndio, kweli. Wewe bwana tunakujua wewe ni Mzaramo, tena Mzaramo wa Msanga. Ongea hata Kizaramo.
Kaka endelea.
Habari za saizi.
Anaweza.
Kiukweli mimi ni mmoja ambao nasikitika sana kufanya baadhi ya vitu ambavyo sio asili yangu. Na nilifanya hivi kwa sababu ni njia tu kujipatia kipato. Maisha yangu yalikuwa tofauti na mimi nilikuwa nataka niishi maisha makubwa sana. Sasa nikafanya utafiti nikasema wengi wanapenda lafudhi ya Kikongo, mkimwambia mtu kitu anakusaidia. Na pia nikajitahidi kuwa kujifanya mganga niweze kupata hela, na kweli nilifanya hivyo. Na nilibahatika kuchukua mwanamke wa mtu, na yeye alinipenda kwa sababu alijua mimi ni Mkongo kweli. Lakini kuanzia sasa hivi naweza nikasema arudi kwa mke wake, kwa mume wake. Siwezi tena kwa sababu kiukweli kwa sio kitu kizuri. Kwa nakuomba rudi kwa mume wako. Na pia hata kuna watu kama wanafanya vitu ambavyo sio vizuri pia wanatakiwa wajirekebishe kwa sababu maisha ni mafupi sana.
Nitaenda wapi sasa? Naomba unioe mke wa pili basi. Uniharibia maisha yangu.
Kwa hiyo naombeni kama nimekosea ndugu zangu, tusameheane kikweli.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Kaka pale.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Mimi binafsi siwezi kutaja dhambi zangu. Hapa hakuna mtu mwenye kifua anaweza kujizuia. Itoshe tu kusema na kukiri nimeshamkosea Mungu wangu sana na tubu na sitorudia tena.
Kama anafoka.
Sasa nisiseme.
Jamani. Jamani, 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 kuna watu wana mizambi hapa. Kuna watu wana dhambi. Yaani mdogo wangu, mtu mmoja kama ataamua kutoa dhambi yake moja akakutwisha hapa, yaani unakata roho hapa hapa unakufa.
Hapo hapo kwenye kufa kwanza. Wewe acha watu kiboko. Kuna watu wana dhambi. Yaani kuna watu wanafanya mambo hapa duniani, laiti kama wewe ibilisi angepata fursa akafufuka siku moja bup, akaja duniani akaona vituko tunavyovifanya watu wa sasa hivi. Anatetemeka, ana paralyze, anakufa. Huyo ibilisi mwenyewe lazima afe.
Ibilisi Israeli anakufa.
Mabadiliko oye!
Oye kabisa.
Mwingine.
Mwingine.
Mimi hapa kuna dhambi kubwa inanitesa sana katika moyo wangu.
Hadi wazee.
Kwa hiyo na leo naamua kuisema hapa.
Tatizo lako wewe, dhambi inayokutafuna ni ya kudhulumu fenicha za wateja wako. Wateja zako unadhulumu sana fenicha. Jamani, huyu ni fundi seremala huyu.
Sio hivyo mnavyofikiria nyinyi. Dhambi mimi natafuna kwenye nafsi yangu. Nimemwozesha mtoto kwa baba yake mzazi.
Oh. Na wewe unaponzwa na tamaa. Tatizo lako pia una tamaa sana ya pesa.
Ha! Basi hata langu dogo, baba kwa mtoto.
Bamdogo Katumbo na Mashu, shikamoni.
Marahaba jamani mwanangu. Mtoto kubwa hivi jamani.
Nipishe hapo. Niongee na mwanangu. Mjukuu huyu.
Kamote huyu.
Kamote. Kamote. Na Raja.
Amekulanda kweli.
Amefanana na mimi eh?
Babu yake mdogo.
Kamote. Huyu baba yako pia.
Jamani, mdogo.
Mabadiliko eh.
Oye kabisa.
Mwanangu. Mwanangu.